Sasa rai yangu, Watanzania wanapowakataa kidemokrasia katika uchaguzi, muwe na uvumilivu wa kukataliwa, mrudi mjipange, muendelee. Na ndio maana utagundua mahali pengi walipokuwa viongozi hawa wa upinzani manguli, tuliweka sisi watu wadogo wadogo tu na wameshinda kwa kishindo. Arusha pale tumeweka kijana Gambo, amemgaragaza huyu bwana, amekaa pale miaka kadhaa. Pale Hai tumeweka kijana wala hakuwa hata kwenye umoja wa vijana, ni mwana CCM tu, kijana mdogo kabisa, kule wanamuita Blaza, amemgaragaza bwana Mbowe. Pale Kigoma tumeweka afisa wa chama, unanielewa, afisa wa Chama cha Mapinduzi amegaragaza mkuu wa chama, unanielewa vizuri. Pale Mtwara tumeweka afisa wa chama amegaragaza mtu pale. Na naweza nikakutajia na maeneo tofauti tofauti ambako tumeweka watu vijana wadogo wana ari kubwa, wana utii kwa umma wa Tanzania na wamefanya vizuri sana. Hawa wanaotaka kuandamana, niwaambie hivi, Watanzania wana kazi kubwa ya kujiletea maendeleo, na sisi kama chama tumejipanga. Kauli ya chama imetolewa leo hii na naitoa mimi hapa kwa niaba ya mgombea wa urais na mwenyekiti wa CCM ndugu yetu Magufuli, rais mteule na Chama cha Mapinduzi. Wateule wote mnaingia kazini mara moja. Tuna kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Kwa wale watakaoandamana, kwa kweli wana malengo yao mengine yasiyoendana na malengo yetu kama taifa. Nitoe rai, wewe ulikuja duniani mwenyewe, una malengo yako mwenyewe, una familia yako mwenyewe, tunapambana wenyewe tukishirikiana pamoja kama taifa. Huu si wakati wa kurudishana nyuma. Tumepiga hatua kama taifa na ni jukumu letu kusonga mbele kwa pamoja. Kwa haya mambo ya maandamano, nafikiri wako watu wanaohusika na kutuwekea utaratibu wa ulinzi na usalama, kwa sababu tunajua watu wengine wanatafuta pa kupenyeshea hoja, wanatafuta pa kupenyeshea hoja, na Watanzania tusiwaruhusu. Mwingine alitangaza wataenda kuandamana kule Zanzibar, ametoa kauli imeshindikana, wameamua kuvuka maji waje hapa Tanzania bara, nako watake kuandamanisha watu, halikubaliki.